Nikafunguliwa, nikampokea Roho Mtakatifu. Kwa sasa naendelea vizuri, nampenda sana Mungu. Naendelea kumtangulia katika maisha yangu.
Amen. Tupigie makofi mazuri.
Alikuwa kwenye chama cha uchawi, walikuwa wanamfundisha uchawi, lakini tunashukuru Mungu saizi anaendelea vizuri na anaimba kwaya na anapenda sana kuja kanisani. Tunamshukuru pia mchungaji kwa maombi yake, kamsaidia na sasa hivi anaendelea vizuri.
Sumbuliwa. Yaani shuhuda yangu ya kwanza nilikuwa kwa mfano nikikutana na mtu ambaye mwenye upako na maombi, cha kwanza tumbo langu linajaa, linavimba. Kuna siku hata rafiki yangu Alice alishawahi kunishuhudia ni linavimba bila sababu. Sasa kuna hii Jumapili iliyopita mchungaji akawa anaombea. Kwenye kuniombea akasema shika tumbo, nikakuta kuna kitu kimepasuka, yani kama kitu kimepasuka pa kwenye tumbo. Lakini nikakuta vimetoka vitu vya ajabu ajabu. Nashukuru Mungu nimefunguliwa. Sasa hivi tumbo langu naona limerudi kwenye hali ya kawaida, lipo flati. Nashukuru Mungu sana, Mungu amenitendea.
Amen.
Na shuhuda yangu ya pili imenitokea leo asubuhi. Wakati naamka asubuhi nikakuta yani nimeamka kama kitu kimenishtua. Sasa naamka nakuta mwanangu anahema, yani hali yake sio mzuri, anahema kabisa. Yani anahema sana kwa kasi.
Kama anataka kukata roho.
Alafu miguu yake imeshakuwa ya baridi, viungo vyote vya baridi, moyo unaenda slow sana. Nikainuka nikamwomba Mungu, nikasema Mungu ndio umenipa na umesema unanipigania atapona. Kwa uwezo wako Mungu siende hospitali na atapona.
Sasa hivi anaendeleaje?
Baada nimekaa muda kidogo nikakoroga na uji nikampa, naona amekaa vizuri, amepona. Na hapo mchungaji aliposema nimeona roho za mauti za watoto, nikaona oh, Mungu ametenda. Nimshukuru Mungu, Mungu amemwepusha mwanangu na mauti, maana ilikuwa hali mbaya mpaka anabadilika kiini cha macho kabisa, anakuwa yani nyeupe, yani ameshalegea. Nashukuru Mungu, Mungu wa maajabu amenitendea sana.
Amen.
Muda wote anashinda ndani. Nikampigia baba alipomwombea, nikawa natamani kumpeleka hospitali. Leo nasema usimpeleke hospitali, mtoto amepona. Ikafika mpaka mida ya saa 9 saa 10 akawa anacheza vizuri.
Ikarudi tena saa 8 za usiku kama mchungaji anavyosema kwamba alionyeshwa watoto hizo hali. Akabadilika tena saa 8 za usiku, mwanangu akawa na hali mbaya kweli. Nikanyanyuka naye, nikatoka naye kwenye neti, nikakaa kwenye kiti nikamwombea. Nilipomwombea ile hali ikabadilika, akakaa sawa. Mpaka sasa hivi namshukuru Mungu. Huyu hapa anaendelea vizuri Anacheza.
na anacheza.
Shuhuda yangu ya pili pia napenda kumshukuru Mungu. Kuna jambo fulani nilimshirikishaga mchungaji. Yaani hilo jambo lilikuwa linanitesa sana.
Kwa limeisha au bado lipo?
Yaani mshukuru sana Mungu jamani.
Limeisha, si ndio? Sawa.
Nilipofika tu kitu kilikaa kimenibana maeneo ya tumbo, mkono wa kushoto. Nilivyolala kulipokucha kikahamia kulia. Siku ya tatu kikahamia mgongoni. Namshukuru Mungu juzi ile nilipoombewa hapa, yani sika vibaya, niliona yani kama giza. Baada ya hapo kichomi kikaa kimeondoka, mpaka sasa hivi naendelea vizuri.
Oh, Yesu mwema. Pigie.
Baada ya hapo, kabla sijaondoka kabisa nyumbani, nikamtafuta baba, lakini baba akawa amepokea, nikamweleza hizo taarifa, akanifanyia maombi, nikawa nimeondoka. Namshukuru Mungu, nimeenda salama na nimerudi salama. Na kingine nashukuru Mungu kwa salamu kutoka kwa mdogo wangu, kwenda kwa mchungaji. Anashukuru sana kwa ajili ya maombi yako, kwa ajili ya ile tatizo ambalo nilishirikisha limeisha, na anasema anakupenda sana kwa sababu huwa anakufuatilia kwenye mtandao.
Chochote.